Yesu ni maji ya uzima bila ya gharama. Yesu ni maji ya uzima, ni bure ukimpenda. Njoo kwenye kisima cha maji, unywe na uishi. Njoo kwenye kisima cha maji, ni bure ukimpenda. Chemchemi ya rehema za uponyaji kwa ulimwengu, Julai 14, kesha la asubuhi. Yesu jina lipitalo majina yote. Na tuombe. Mtakatifu Baba yetu uketie mahali patakatifu juu mbinguni, tujajikabidhi katika mikono yako na kuomba Bwana uwe pamoja nasi, tushike mkono, tutangulie katika maisha yetu ya siku ya leo. Tunakuomba utupatie nuru itoka mbinguni asubuhi ya leo, tukaweze kuenenda sawa na mapenzi yako. Tunaomba kwa jina la Yesu, amen. Chemchemi ya rehema za uponyaji kwa ulimwengu. Fungu rejea linatoka katika Luka 9 mstari wa 56, linasema, kwa maana mwana wa Adamu hakuja kuziangamiza roho za watu, bali kuziokoa. Yesu aliingiza katika utendaji wake wa kazi ucheshi na mbinu, uvumilivu mwingi na hali ya juu ya kiroho vinatakiwa ili kuleta dini ya Biblia katika maisha ya nyumbani na ndani ya karakana, katika misongo ya shughuli za ulimwengu, na bado kudumu kuendelea kwa nia moja kumtukuza Mungu. Hapa ndipo Kristo alikuwa msaidizi. Kamwe hakugubikwa sana na kazi za kidunia kiasi cha kukosa muda au tafakari kwa ajili ya mambo ya mbinguni. Mara kwa mara alionyesha furaha ya moyo kwa kuimba zaburi na nyimbo za mbinguni. Mara nyingi wakazi wa Nazareti walisikia sauti yake ikiinuliwa juu katika sifa na shukrani kwa Mungu. Alifanya maongezi na mbingu kwa njia ya nyimbo, na wakati wenzake walipolalamika kwa sababu ya uchovu wa kazi, waliburudishwa kwa nyimbo tamu kutoka katika midomo yake. Nyimbo zake za sifa zilionekana kufukuza malaika waovu, na kama uvumba alijaza mahali husika kwa manukato. Akili za wasikilizaji wake zilichukuliwa kutoka katika makazi yao ya hapa duniani hadi katika makazi ya mbinguni. Yesu alikuwa chemchemi ya rehema ya uponyaji kwa ajili ya ulimwengu, na katika miaka yote ya mafichoni akiwa Nazareti, maisha yake yalibubujika katika mito ya huruma na upendo. Wazee wenye huzuni na wenye mizigo ya dhambi, watoto wadogo katika michezo yao isiyo na hatia, viumbe wadogo wa vichakani, wanyama wavumilivu, wabeba mizigo, wote walikuwa na furaha zaidi kwa uwepo wake. Yeye ambaye neno lake lenye nguvu liliweza kushikilia juu sayari zote, aliinama ili kumfariji ndege mdogo aliyejeruhiwa. Hakuna jambo lolote lililokuwa dogo kiasi cha kutoliona. Hakuna chenye uhai chochote ambacho hakuweza kukihudumia. Hivyo alivyoendelea kukua katika hekima na kimo, Yesu aliongezeka katika kupendwa na Mungu na wanadamu. Aliwafanya watu wote wampende kwa kuwa yeye mwenyewe aliwapenda watu wote. Angahewa lenye matumaini lililomzunguka na ujasiri aliokuwa nao vilimfanya kuwa baraka katika kila nyumba aliyoingia. Na mara nyingi katika sinagogi siku ya Sabato alialikwa kuja kusoma somo kutoka katika vitabu vya manabii, na mioyo ya wasikilizaji ilisisimuliwa wakati nuru mpya ilipoangaza kutoka katika maneno aliyoyazoea ya maandiko matakatifu. Hata hivyo, Yesu aliepuka kujionyesha. Katika miaka yote ya kukaa kwake katika mji wa Nazareti hakufanya onyesho lolote la nguvu zake za kimiujiza. Hakutafuta nafasi za juu na hakuwa na cheo chochote. The Desire of Ages ukurasa wa 73 na ukurasa wa 74. Chemchemi ya rehema za uponyaji kwa ulimwengu. Yesu Kristo ametuonyesha mfano wa kuishi maisha ya furaha, maisha yenye matumaini, maisha ya kuchangamka, na tumeona athari zake katika maisha yake na kwa viumbe vyote vilivyomzunguka. Naam, tunapoendelea na kuishi katika dunia hii, tunapopita katika njia hii dunia, tunapaswa kuishi kwa maisha ambayo yanawavuta wengine kufurahia uwepo wao hapa duniani na sio kudumu katika kusikitika na kutazama ugumu wa maisha, bali kufikiri na kumtukuza Mungu wakati wote. Tunaona Yesu aliendelea kupendwa na Mungu na wanadamu kwa sababu yeye alikuwa kila siku anatafuta kuona uso wake, na Bwana alikuwa akipendezwa na Mungu alikuwa akipendezwa naye, na wanadamu pia walikuwa wakivutwa na mvuto wake. Bwana atusaidie nasi ikawe vivyo katika maisha yetu ya siku ya leo na siku zetu zote za maisha yetu. Tafakari zaidi, nawezaje kuendeleza urithi wa Yesu wa rehema ya uponyaji kwa ajili ya ulimwengu? Nawezaje kufungua moyo wangu leo ili mto wa upendo utiririke kupitia kwangu? Na tuombe. Baba mwema, chemchemi ya uzima, tunaomba ukatiririke hai katika mioyo yetu, nasi tukaakisi tabia yako siku ya leo na siku zote za maisha yetu. Tunaomba kwa jina la Yesu, amen.
Siwezi kutembea, nimebeba mzigo mzito, sijui ni nani atanitua. Nimesikia leo yupo mtu anayeweza kunitua mzigo wangu. Yesu, naomba nionane naye. Nguo zangu ni chafu, siwezi jisafisha, hata mwili huu wa udongo naona hauna thamani tena. Kweli ninayo haja kuonana naye sasa, tabibu na Mwokozi wangu. Yesu, naomba anitakase, safisha njia ili nipite, nataka kumwona Mwokozi kwanza, nizungumze naye kwa kina, nimweleze ya moyoni mwangu. Suluhisho pekee lililobaki ni neno lake na upendo wake, neema yake, rehema zake, msamaha vitaniokoa.